Na mtazamaji, TAKUKURU inashirikiana na wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya rushwa. Kati ya wadau hao ni Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya.
Hii ni taasisi ya serikali ambayo ipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na taasisi hii ilianzishwa rasmi mwaka 2017, na lengo la kuanzisha taasisi hii ilikuwa ni kuimarisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Katika mkakati wake wa kuhakikisha kwamba unakomesha dawa za kulevya nchini, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya inafuata mikakati mikuu minne. Kwa kifupi kabisa, tuna kitu tunaita supply reduction, demand reduction, harm reduction na international and international cooperation.
Dr. Mfisi, tunafahamu moja ya changamoto ambayo inapelekea hii dawa za kulevya zikaendelea ni vitendo vya rushwa.
Ni kweli.
Sasa ni mikakati gani ambayo mmeweka kwa upande wa
Kwanza ni kweli kabisa kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya rushwa na kuwepo kwa dawa za kulevya, kwa sababu hawa wafanyabiashara wa dawa za kulevya wengi wana pesa na wangependa wafanye hii biashara yao kwa kirahisi. Kwa hiyo wanajitahidi sana kuwashika watu wanaohusika na udhibiti, kwa mfano labda mamlaka ya kudhibiti kupambana na dawa za kulevya, lakini polisi, lakini na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambavyo kwa njia moja au nyingine vinashiriki katika udhibiti wa dawa za kulevya. Na hii rushwa sio kwamba labda mtu anakupa rushwa unaona, na ndio maana sisi tunakataa sana kuwa karibu sana na watu ambao tunawahisi kwamba wanafanya hii biashara ya dawa za kulevya, kwa sababu mtu anaweza kaja kwako, labda anajua mimi Dr. Mfisi niko mamlaka, labda tunaishi jirani, anajitahidi ananibefriend hata kwenye yale maeneo tunayotembea, ananibefriend na yeye anakuwepo. Anasikia labda na harusi ya binti yangu, anafuata, anaambia Dr. Mfisi, nasikia una harusi ya binti yako, naambie bwana, sasa mbona hujatuambia tuchangie hii shughuli ya kijamii? Kila mtu anatakiwa afanye nini? Ashiriki bwana kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hivi bajeti ikoje? Unamwambia bajeti labda milioni 10 au milioni 20 au ngapi. Anaweza kaja akasema akataka yeye akupe hata milioni 5. Kwa sababu ya nini? Anataka tu akununue kwamba siku nyingine akipata matatizo umsaidie. Kwa hiyo kwa baadhi ya maofisa ambao sio waaminifu wanaweza wakaanguka kwenye huo mkono, na kama idara kwa mfano au mamlaka kama ya kwetu, mkishaanza kuendekeza rushwa kuiweka iwe juu, matokeo yake ni kwamba dawa haziwezi kuisha duniani nani hapa nchini, kwa sababu wao watauza dawa kirahisi, kwa sababu wanajua kabisa sisi wale wote tumewashika, hawawezi kutukamata. Lakini uzuri wa nchi hii ni kwamba hili swala la dawa za kulevya sisi tunadili nalo, lakini polisi wana kitengo maalum kinaitwa ADU, wanadili na dawa za kulevya. Usalama wa taifa wana kitengo maalum ambacho kinashughulika. Hata jeshi huko lazima kuna kitengo maalum ambacho kinashughulika na dawa za kulevya. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, hata hawa wakijitahidi namna gani kusema labda kuhonga, wanaweza kanihonga mimi, lakini hawajamuonga huyu, hawajamuonga huyu, bado watakamatwa tu. Nataka kusema kwamba mikakati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kudhibiti hii kitu ya rushwa imeamua kuwa na taasisi nyingi ambazo zinadili na hii. Tupo sisi mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ambao tuna uhakika kwamba kwanza tunaajiri maofisa ambao wako nani ambao ni waaminifu. Alafu kuna vipimo maalum ambavyo vinafanyika, tunaita polygraphy. Vile vipimo vinaweza vikajua mtu kama anajihusisha na rushwa. Vinaweza vikatupa hints kwamba huyu mtu anajihusisha na rushwa. Na kuna katika vile vipimo vya polygraphy, kama ukipimwa ukiscore sehemu fulani unafukuzwa kwenye mamlaka, kwa sababu tunajua kwamba huyu anajihusisha na rushwa au ameshawahi kwa njia moja au nyingine kuchukua rushwa. Lakini sisi tunapelelezana wenyewe kwa wenyewe kwamba kuhakikisha kwamba tunadhibiti asije katokea mtu mmoja ana rushwa, kwa sababu rushwa ikiwepo, nchi nyingi ambazo zimekithiri kwa matumizi ya dawa za kulevya na rushwa vile vile imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya rushwa na kushamiri kwa dawa za kulevya.
Na TAKUKURU ni waratibu wa mapambano dhidi ya rushwa, mnashirikiana nao vipi katika kuhakikisha?
Kwa mfano TAKUKURU kwa sasa tuliona kwamba TAKUKURU wenzetu walianza muda mrefu. Sisi kama nilivyosema kwamba mamlaka yetu imeanzishwa mwaka 2017. Unaona, imeanzishwa mwaka 2017. Kwa hiyo mamlaka bado changa. Na katika kutoa elimu, tafiti zinaonyesha kwamba matumizi ya dawa za kulevya yanaanza kwenye umri mdogo.
Kwenye shule za msingi, shule za sekondari. Sasa ili kuweza kufikisha hii elimu, lazima kuhakikisha kwamba hao watu au watu wadogo hao wapate hii elimu mapema ya madhara ya dawa za kulevya. Sasa tukaangalia wenzetu TAKUKURU wana klabu nyingi sana za kupinga rushwa, ziko mikoani, amini kwenye mashule mbalimbali. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tukashirikiana nao kuhakikisha kwamba zile klabu ambazo zilikuwa zimeanzishwa kwenye mashule zinazoitwa klabu za kupiga vita rushwa ziitwe klabu za kupiga vita rushwa na dawa za kulevya, ili kuhakikisha kwamba vijana wengi wadogo waweze kupata hii elimu ya dawa za kulevya wakiwa wadogo, ili wasiweze kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu tumeona vijana wengi wakiwa na miaka 14, 13 mpaka 12 wanaanza kutumia dawa za kulevya. Kwa hiyo tukifika huko, kwa hiyo tunashirikiana na TAKUKURU kuhakikisha kwamba hii elimu inawafikia wa vijana wakiwa na umri mdogo.
Na ni kundi kubwa la vijana ni sehemu ambayo imeathiriwa na dawa za kulevya.
Ndio.
Ni mikakati gani ambayo imeweka kuhakikisha hawa vijana wanapona kutoka kwenye hili jambo?
Ndio kama nilivyokueleza kwamba moja ya mkakati wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ni kutibu waathirika wa dawa za kulevya. Kwanza tunawakinga kwenye matumizi kwa kutoa elimu, kama hivyo kutoa elimu kwenye maeneo mbalimbali, tunatoa elimu mashuleni, tunatoa kwenye vyuo, lakini vile vile kuanzisha hizo clubs, tunaona kwamba wanapata hilo, kwa hiyo tunawakinga. Lakini vile vile kwa wale ambao wameathirika, tunasimamia na kuratibu matibabu yao. Kwa hiyo ina maana kwamba hatujawaacha, tunawakinga kutoka kwenye matumizi ya dawa za kulevya, lakini tunawapeleka kwenye matibabu kwa wale ambao kwa bahati mbaya wametumbukia kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Asante sana dokta kwa mchango wako.
Haya,
Naamini watazamaji watakuwa wamepata hii elimu na wataweza kudhibiti dawa za kulevya na vile vile watadhibiti rushwa nchini kwetu.
rushwa.
Asante sana mtazamaji, hadi wakati mwingine.
Asante sana.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.